Hey, mpenzi mtazamaji, unadhani ni nani anakwenda kumwokoa Kevi? Katika hili ni nani anakwenda kumsaidia Kevi kurejesha mali zote? Unaona, kurejesha makampuni yote. Mpenzi mtazamaji, na kuacha na swali hilo, acha komenti yako kama ni Latina au Christina au Loveness, ila kwa upande wangu na kujibu kwanza. Yes, na kujibu kwanza kwamba anayekwenda kumsaidia Kevi ni Latina. Je, jiulize sosi ni nini? Ni kwa nini Latina anakwenda kumsaidia Kevi kwa mara ya pili tena, anakwenda kumuokoa katika janga zito? Mpenzi mtazamaji, ni kusisonga na hii video mpaka mwisho, maana mwishoni ndo nimekuwekea prediction kabambe kuhusiana kinachokwenda kutokea. Yaani mwishoni ndo nimepalilia matukio yote kuhusiana na kinachokwenda kutokea katika episode ijayo. So vumilia mpenzi mtazamaji uweze kuyajua mambo yote. Lakini mpenzi mtazamaji, wakati unazidi kusonga na hii video, kama kweli unaikubali movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi na unatamani Kevi aweze kumuoa Loveness, basi onesha upendo wako kwa kugusa kubonyeza alama ya neno subscribe, maneno meusi. Ukibonyeza alama ya neno subscribe, basi itakuwa rahisi kwako kupata taarifa, lakini itakuwa rahisi kwako kupata notification pale ambapo tuta upload mwendelezo wa tamthilia yetu. Unaona hapo mpenzi mtazamaji. Lakini ni kusi wakati mpenzi mtazamaji unabonyeza alama ya neno subscribe, basi usahau kuonesha upendo wako kwa kuacha comment yako. Unaitazama movie yetu ukiwa pande zipi? Yes, kama unatokea hapa Tanzania, maybe Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Moshi, Tabora, yes, Mwanza, Kagera, unaona hapo Kigoma, unaweza kuacha comment yako chini ya hii video kwamba unaitizama movie yetu ukiwa pande hizo. Lakini kwa wale wanaotokea nchi nyinginezo kama vile USA, Mozambiki, yes, Omani, Waarabu, Omani, Kongo, kwa sababu movie yetu inatembea sana mpaka huko, kwa sababu ni movie ambayo inaakisi maisha halisi ya kwetu. Unajua, nahisi wengi wananijua wanaoifuatilia movie zetu, but wanaofuatilia movie zetu, by the way, wanaofuatilia prediction zangu, mpenzi mtazamaji. Okay, sasa baada ya kufanya mambo yote hayo, sasa tuende kutizama hilo swali kwamba ni nani anakwenda kumwokoa Kevi katika changamoto? Ni nani anakwenda kumwokoa Kevi katika changamoto? Ni nani anakwenda kumsaidia Kevi kurejesha kampuni? Unaona, kurejesha kampuni. Ni nani anakwenda kumsaidia Kevi kurejesha mali zote? Yebana, leo yote nakwenda kukupa katika prediction ya mwisho. Lakini kumbuka kwamba ni kudokeza kwamba kuna mgogoro kati ya Latina, kuna mgogoro kati ya Latina na Loveness. Najua watu wengi hawajafikiria hilo, lakini mimi kama promoter, yes, najitahidi sana kukupa prediction, najitahidi sana kukuchimbia matukio yote kuhakikisha unaielewa movie yetu na unakuwa na hamasa ya kuifuatilia movie zetu. Okay, sasa bana, kuna mgogoro unakwenda kujitokeza kati ya Latina na Loveness, na huu mgogoro unakwenda kukujibu kwamba ni nani anakwenda kumsaidia nani, ni nani anakwenda kumsaidia Kevi kurejesha kampuni. Unaona, sasa kama nilivyokuambia kwamba movie yetu inatuonyesha kwamba hii ni tamthilia yetu inatuonyesha kwamba 100% ni kwamba Mr. Gamba ameshindwa vita na Mr. Gamba anatakiwa arudi kijijini. For what? Anarudi kijijini. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukimwona Mr. Gamba akiishi maisha ya kitajiri, tunajua mali zote zipo chini yake, kumbe mali sio za kwake, mali ni za wizi. Lakini the way Mr. Gamba ndiye mhusika mauaji ya babake na Dennis. Kwa hiyo leo hii anakamatwa, anaingizwa kwenye target. Matokeo yake ni kwamba mali zote ananyang'anywa, na hizo mali zinakuwa chini ya nani? Zinakuwa chini ya Dennis, zinakuwa chini ya Dennis. Lakini kumbuka kwamba kuna siri ambayo imejificha nyuma ya pazia. Unaona mpenzi mtazamaji, ni siri gani hiyo? Ni siri inayomhusu Mr. Gamba na Mzee Maro. Je, walikuwa na mahusiano gani? Yaani kuna kitu gani ambacho kimejificha kati yao? Kwa nini walifanya hivyo mpenzi mtazamaji? Bana, yote utakwenda kuyapata mwishoni mwa hii video. So hapa najaribu kusearch baadhi ya matukio ili hata wageni waweze kuelewa movie yetu, ili sote tuweze kwenda sambamba.